Wakati tunakuja hapa kuomba ridhaa, hata kupita tukija kuwafikia wananchi ilikuwa ni shida sana kupita na gari. Lakini ukichukua 2015 na 2020 halmashauri ikiwa chini ya Chadema na mimi Msubati mkanipa nikawatumikia kwa miaka 5 kama mbunge, nakaa kwenye halmashauri na nachukua yale ya serikali kuu na yapeleka bungeni. Barabara tukapata kutoka Buhemba inapita Nyasura inapaka Buswahili kule
Wewe
Tarime vijijini, nyingine ina Kawamamba, si ndio?
kwa mambo hiyo ndio hiyo,
Nyingine inatokea kama unaingia kutoka Masai ndo sekondari inakuja inaunga huku, si ndio?
ndio hivyo
Vilikuwa havipo, ulikuwa huwezi kupita nje ya Buhemba, lakini kuna karavati na barabara imetengenezwa. Pamoja ya kwamba kuna kaya hazijapata umeme, kuna kaya ndugu zangu ambao hatuna uwezo, hamna uwezo wa kuvuta, hamjapata umeme, lakini Kipepe amesema mkimpeleka halmashauri kuna fedha atazipigania, iwe ni wajibu wa halmashauri sasa kuunganisha umeme.
kabisa.
Mimi nimepiga kelele, nimehakikisha tunapata huu mradi. Sasa ni ndani ya halmashauri. Mimi nitakuwa nakaa kama diwani vis-a-vis mbunge, lakini mkinipa na Kipepe, zile kaya ambazo zitadhihirika dhahiri shairi hazina uwezo wa kuvuta umeme, tutahakikisha tunavuta umeme, wananchi wanafikiwa, kwa sababu wana haki ya kupata umeme. Itakuwa ni wajibu wa halmashauri na wala sio serikali kuu. Sasa
Leo tunakuona live.
kwenye maji natambua kuna shida kubwa ya maji, lakini ndugu yenu kila nikisimama bungeni nimekuwa nikizungumzia suluhisho la muda mfupi la maji kwa maana ya visima virefu, suluhisho la muda mfupi ya maji kwa maana uboreshaji wa miundombinu ya Nyanduma, lakini pia tukaweza kupata mradi wa Gamasara ambao uko hapa kata ya Nyandoto na mradi wa Kemange pale. Lakini nimepigana vilivyo katika miji 21, mji wa Tarime na wenyewe tupo kwenye miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria.